Eric Trump Jr., the great African American dream. Nikitoka hapa siku ya leo, you people inafaa mconfess, inafaa mconfess, I'm telling you, because what I'm hearing and what I've learned from you, tafadhali muda ukisonga, kama hamutabadilisha nia zenu, where we are heading, we are heading in the wrong direction. Mahali penye mimi natoka, tunasema msimamo ni wa niko kadi na kadi ni red card na kadi ni one term. Kwa sababu gani? Mtu usije saa hii ule kiongozi mwenye amekalia kiti ambaye ni right yake kufanyia wewe kazi, uko narudi kumpigia magoti sana, useme oh, as if it's not your right and it's not your constitution. Kikatiba inafaa kiongozi mwenye ako kwa kiti awe rais, awe governor, awe MP, awe MCA. Si mambo ya kumpeka ati oh, sijui utufanyie. Watu wengine tulizaliwa vitu hatukuzipata na wanga tuna struggle, tuna struggle. Hata tukiwa hapa sasa tukiongelea mambo ya Gachagua, mambo ya Sifuna, mambo ya nani, those people wako very right. Gachagua ako right, ni mtu mwenye anaweza mobilize watu wake na at least wakuwe pamoja wamsikize. Sifuna ni yule mtu ambaye kwa wakati huu anaongea na watu na sisi tutamsikiza kama vijana. I'm telling you. Unajua sometimes mimi I feel sympathy. I feel sympathy na people from Nyanza. Nyanza tumefanya kazi na nyinyi tangu baba akue mpaka vile alikufa akatuachia chama cha ODM, lakini mkarudi kutuyumbisha. Asanteni sana kufanyia kazi. Ile kitu inafaa mwana mjue. Asanteni kwa kuonyesha Waluhya hiyo madharau. Mimi nasema hivi, ile madharau ile ambayo watu wa Nyanza muda kidogo mnalambisha asali hivi, mnakimbia sasa, mnamshafika. Sisi hatuogopi kuambia ukweli. Unaweza fikiria hivyo, lakini ukute kesho venye ile madharau kama hii mnasema Central ilikuwa inafanyia kabila zingine, hadi sisi ndio tumekuwa kwa serikali na hatutawahi kuwa kwa opposition. Walikaa kwa serikali kwa muda wote, na muda mfupi, wakati mambo imekuja kuchemuka kiasi, Gachagua akatoka, but it was the plan of God. Haikuwa mambo yabaki vile. Hata nyinyi msijipige kifua ati oh, sasa sisi ndio tu tunafanyiwa kila kitu. Kwani watu wengine sisi tutafanyiwa vitu gani na mheshimiwa na Rais Ruto? Tutafanyiwa kitu gani ndio tumsifu? Nyinyi wewe ni kama wewe na mimi ni kama tuko mandugu. Hakuna unipigie kifua sana wewe hapo unakuja kama uko mtu mwenye sasa uko kwa serikali, inafaa sasa uko kwa nyumba una watch TV, unaangalia rais wako ako wapi, lakini unakuja kublame kina Sifuna. Sifuna kwani wewe ni nani? Sifuna ni ule mwanaume ambaye anasimama na kuambia rais ukweli wa mambo, akisema kwamba ni hivi sawa. So asanteni sana. Mimi vile nimewaeleza ni one term, na ile mambo ya kusema ati kiongozi yote ako na right ya kufanyia kazi. Hata mimi nikipata hiyo nafasi na kufanya kazi vizuri, hivi ni kushinda hiyo Ruto. Hata Sifuna akipata atafanyia kazi zaidi kushinda Ruto, na tuishi na amani, tukae vizuri, tupendane. Asanteni, mimi nitakuja, ushanipata. Sawa. Welcome.
Okota macho.